Ya vinara wote wa miungano ambayo inafuatana unyo unyo. Nazungumzia Rais Uhuru Kenyatta pamoja na mpeperushaji bendera wa NASA Raila Odinga, wote wakitaka kupata kura za kutosha kutoka kwa kapu lile la Bonde la Ufa ambalo linakadiriwa kuwa na kura milioni 4.6 hivi. Kumbuka mwaka 2013 eneo lile lilimpigia kura Rais Uhuru Kenyatta kwa asilimia kubwa mno. Katika eneo la North Rift ambao leo tutaangazia, mtazamaji, kaunti tatu peke yake zilimpigia kura ama alipata ushindi Raila Odinga akitaka urais, huku Uhuru Kenyatta akiongoza katika kaunti sita ya zile. Na ndio maana hii leo nimewaleta wachanganuzi ama tumewaleta wachanganuzi wetu katika kinyang'anyiro 2017, Bwana Joshua Kiptoo, karibu sana.
Asante sana.
Pamoja naye Peter Ndhiga, karibu tena kwa mara nyingine. Na vile vile nafahamishwa tayari mgeni wetu kutoka I&M yuko tayari studio zetu, Daktari Nelly Nyatich ambaye anawania kiti cha Baringo Kaskazini ubunge.
Asante sana.
Karibu sana Daktari Nelly.
Asante.
Na Daktari Nelly, wapo unanipata na kukaribisha kwenye mdahalo huu wa kinyang'anyiro 2017. Karibu.
Asante.
Karibu sana. Naam, moja kwa moja tukianza, kuna matamshi ambayo yalitolewa na Gavana Jackson Mandago wa Uasin Gishu kwamba vyombo vya habari vimekuwa vikiandika propaganda kwamba kuna joto limepanda katika kaunti ile, ikiwa ni kaunti mojawapo ya zile kaunti 8 za North Rift. Na akasema kwamba anashindwa, je, vyombo vya habari viko na thermometer ya kuweza kupima joto kivyake? Hakuna joto, hakuna nini, kuko shwari kabisa. Je, wakubaliana naye Cheptoo kwamba hakuna joto North Rift?
Sikubaliani na yeye kwa sababu yeye mwenyewe anajua ni mgombezi na anajua kwa nini wakati tunasema kuna joto, ni joto la kisiasa.
Naam.
Na hiyo inatokana na ushindani mkubwa baina yake na mwenzake anaitwa Buzeki Bundotich. Saa hizi ukienda katika kaunti ya Uasin Gishu, ushindani uliopo saa hizi ni katika hicho kiti cha ugavana. Na imetokana na kwa sababu wakati nominations ziliisha, kulikuwa na fikra kwamba hakutakuwa tena na ushindani. Na pia chama cha Jubilee ilikuja pale Eldoret na wakasema kwamba wao watataka kuunga mkono mgombezi wao. Lakini baada ya muda kidogo huyu mgombezi mwenzake anaitwa Buzeki. Buzeki ameweza kuwa na uwezo wa kupata wafuasi wake bado wako naye. Na jambo la pili pia lazima uweze ujue kulingana kuhusu kaunti hilo ni kutokana na jambo la wakazi mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali nchini.
Naam.
Lazima ujue kwamba jamii la Wakalenjin ndio wengi, lakini pia kuna jamii nyingine. So kuna mnong'ozo kwamba Buzeki anapata kura ya jamii wasio Wakalenjin kwanza and then pia anapata pia support kutoka kwa watu wake pia wa Keiyo.
Naam, naam.
Alafu sasa ukiongeza hawa kwa pamoja, mshindani inaongezeka kwa sababu ukipiga hesabu si kwa ubaya, lakini siasa zetu zinakuanga za kikabila.
Naam. Za kabila.
So utaelewa kwa nini inasemekana kwamba kabila hili kabila ile inaweza piga wapi.
Itapigia yule
Ndio maana sasa tunasema joto laongezeka.
lipo.
Na usisahau pia hata baada ya hiyo
Hebu zuia kidogo hapo Cheptoo, tusikie sauti yenyewe ya Bwana Mandago kuhusiana na joto.
Yule Buzeki aliyeshindana na Mandago aunge mkono Mandago.
Kwa hivyo sisi na tuungane zote, na mimi naomba nyinyi wananchi wa kaunti hii, kura zetu tupigie Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na mimi nataka kusema kwa taifa la Kenya, watu wasikuwe na wasiwasi sehemu yoyote ati oh, temperature inapanda Uasin Gishu. Temperature inapandishwa na hii watu ya media. Hawa ndio wanajua kuandika as if there is a miracle happening here. There is nothing, my friend. Andikeni ile vitu ya ukweli. Pana kwenda kujaza fitina kwa magazeti na radio na TV. Temperature, mko na thermometer ya kupima roho ya watu ama kupima vile tunataka kupiga kura? Nyinyi andikeni maneno ya ukweli. Kaunti hii tuko pamoja, na mimi nahakikishia nyinyi kama taifa la Kenya, kura za hapa zitapigwa kwa amani.
Naam, asante sana. Anasema hatuna pima joto, kipima joto.
nakubaliana naye kwa kitu kimoja. Hakutakuwa na uhasama ambao unachochea kupigana ama kuwa na machafuko. Hapana.
Naam.
Hili ni joto la kisiasa la ushindani, hivyo tu.
La ushindani. Naam.
Na ilionekana hata wakati wa nominations walishindana hivyo, lakini hakukuwa na machafuko. So sidhani kutaweza kuwa na machafuko au kutakuwa na kupigana, hapana. Itakuwa tu ni kushindana, yule atayeshinda ni kwa sababu ushindani wao ni wa karibu sana, hivyo tu.
Karibu sana Bwana Peter, kuna joto Uasin Gishu na North Rift kwa ujumla?
Nchi nzima kuna joto. Nchi nzima kuna joto, hasa kwa wale vigogo, mangavana, maseneta, marais wenye wanaogombea kile kiti. Kwa hivyo kuna joto ya ushindani. Lakini najua kwa nini, najua kile Mheshimiwa Mandago anakosoa. Tukikumbuka vizuri sana mkoa wa Bonde la Ufa unajulikana sana hasa mwaka wa 1992, mwaka wa 1997 kulikuwa na tribal clashes. Kwa hivyo kile anataka kukosoa na kuondoa dhana kwamba kiko ni kabila moja ikiinukia kabila nyingine. Ukweli usemwe, kwa sasa hivi mkoa wa Bonde la Ufa umeshikana vizuri sana. Tunajua makabila mengi sana wanaishi pale na wote wanaishi kwa amani, hasa kutoka 2008 juhudi za kujumuisha watu pamoja na kupatanisha watu pamoja, hizo watu wameanza kuishi pamoja vizuri. Kwa hivyo hasa wakati unaona kinara wao wa mkoa huo, makamu wa rais Deputy William Ruto na pia kiongozi wa nchi Uhuru Kenyatta, sababu wako ndani ya chama kimoja, hakuna mvurutano.
Naam.
Kwa hivyo sasa kile mheshimiwa Gavana Mandago wanakosoa ni dhana kwamba kuna joto la kikabila, kuna joto ya uhasama, lakini joto la kisiasa lenyewe liko na hilo ni kawaida.
Bwana Peter umezungumza vizuri na tuko na sauti yake Bundotich, Zedekia Bundotich Buzeki yule akizungumza kuhusu kuletwa watu kutoka jamii zingine, kutoka maeneo mengine ili kuja kupiga kura na kumharibia yeye. Tutakuwa tunaisikiza katika muda usio kwa mrefu.
Ndio.
Lakini kwanza nafikiri nikumbushe tu ama niwahusishe watazamaji katika swali letu leo ili waweze kuhusika nasi. Je, unaona kuwa wakazi wa eneo la North Rift huzingatia nini wanapopiga kura? Mtazamaji, je, unaona ama unadhani wakazi wa North Rift huzingatia nini wanapopiga kura? Je, ni kuzingatia mtu mwenyewe binafsi, sera, chama ama kabila? At Lofty Matambo, at KTN News, hashtag ni Kinyang'anyiro 2017. Sema nasi, tutakuwa tunaangazia na vilevile kwenye ujumbe mfupi tumbukiza kwa 22155 tupate sauti ya Buzeki.
Kaunti hii kila ward 4.5 million. Badala ya kupatia watoto ya Langas, wanaenda kuleta watoto Naivasha, Nakuru na Gilgil. Na hata saa hii wamejaza Mungiki hapa, na tunajua na tunawaona macho kwa macho. Na wacha niwaambie, hatutishu, hakuna, hakuna, hakuna vitisho, hatutishwi.
Kwa hivyo nawaambia watulize boli, uwanja ni mdogo, wasiongee mingi, waende wauze sera, kwa sababu raia ya Uasin Gishu wanataka sera. Tarehe 8 tukutane.
Mtazamaji, kunradhi kidogo nitarekebisha mambo pale. Sauti ya kuzungumzia kuhusu Mungiki kuletwa pale Uasin Gishu ni Jackson Mandago gavana, alafu Buzeki mwenyewe akawa anamjibu kwamba atulize mpira, uwanja ni mdogo, mpira ama gemu iende polepole. Mgeni wetu kutoka I&M Daktari Nelly Nyatich, iwapo unafuatizia mjadala huu, unaonaje wewe? Je, joto hili la kisiasa ambalo linatajwa naye Mandago kupinga lipo kweli na litatatiza vipi labda upigaji kura 2017?
Kusema ukweli, hiyo joto ya siasa iko na ni kila mahali katika bonde la Ufa, Baringo, Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet, hata Bomet. Hiyo joto ya siasa iko kabisa kabisa, na ningependa kuhimiza wananchi wapiga kura,
Siasa lipo North Rift na haswa Uasin Gishu, ama ni minong'ono ya vyombo vya habari na wachanganuzi?
joto iko.
Nafikiri kuna matatizo kidogo kule, manake simpati ama yeye labda hanipati, lakini tukisonga mbele tu labda, je, kulingana na swali ambalo tumeuliza, ni sera, ni chama, ni kabila ambazo zitazingatia nani atapigiwa kura haswa rais North Rift?
Kwa urahisi nadhani nchi yetu bado tuna shida moja. Ingawa Tungetaka kuona sera. Ingawa tungetaka kuona chama au vyama hivi vikizindua ruwaza zao zikisema tungetaka kufanyia hili jambo nchi yetu.
Naam.
Kwa haswa pahali sisi kama taifa tuko, wananchi hao wapiga kura sana sana bado tuko katika ile harakati ya kupiga kura kwa misingi ya kikabila. Hilo ni jambo la kwanza.
Naam.
Baada ya misingi ya kikabila ndipo sasa unaanza kuangalia mambo kama sera. Hivyo ndio unaona, kwa sababu ukiona ngome za Jubilee, ngome za Jubilee inatokana pahali rais yatoka na pia pahali makamu wa rais yatoka.
Naam.
Ukiona pia NASA ni vivyo hivyo. So jambo la kwanza, wananchi huzingatia kikabila na vikundi. In fact, kama unataka kura ya sehemu fulani usipokuwa, hiyo ni la kwanza.
Bwana Peter yacheka ni kama anataka kupinga. Naam.
Hakuna kudanganyana, hilo ni jambo la ni haswa.
Ukabila upo.
Ya
Naam.
pili ambapo ningetaka kuona kwamba tumejaribu kuna ile kidogo harakati za kubadilisha. Kwa mfano, wiki mbili iliyopita umeona kila chama iking'ang'ana kujaribu kuweka ruwaza yao wakisema manifesto yetu ni hivi na hivi. Hiyo inaonyesha kwa muda usiokuwa mbali, labda 2022 tutakuwa na labda nafasi ya kusema sera ndo ya kwanza. Lakini pahali tuko nitasema kikabila au ukabila ndo inaamua nani anakuwa rais.
Kufikia sasa
Ningesema 80%.
ni ukabila.
20% labda tutaona sera. 2022 labda ni nyingine. Kwa sasa lazima tuseme ukweli.
Bwana Peter.
Asante.
Naam.
Nitakumbusha watazamaji wetu kwamba Kenya imefanya uchaguzi mara 11 sasa.
Naam.
Uchaguzi wa kwanza ulikuwa mwaka wa 63 mwezi wa April, na unakumbuka wakati huo hakukuwa kumesimama mgombea yoyote wa urais, na ndiposa Kenyatta akawa prime minister.
Naam.
Kutoka hapo, baada ya Kenyatta kuondoka, zile kura zilipigwa, zilifuata hapo 1969, 1974 Kenyatta aliingia bila kupingwa. Kwa hivyo kwa msimu wa Kenyatta, hasa yule Kenyatta mzee, hatungejua North Rift ama mkoa wa Bonde unapiga kura kivipi. Aya, alipoingia rais mstaafu Daniel Arap Moi mwaka wa 78, zile kura zilipigwa hapo 1979, 1983, 1988, zote hizo Moi aliingia bila kupingwa. Kwa hivyo ni vigumu tena kundadizi walipiga kura kivipi. Sasa sura yenyewe ilionekana mwaka wa 1997, 1992 na 1997 wakati kulikuwa na mfumo wa vyama vingi. Mkoa wa Bonde wa Ufa la Ufa wote ulipigia kijana wao, ilipigia mzee wao Moi. Kwa hivyo nakubaliana na ndugu yangu venye anasema jambo la kwanza linaotazamwa ni mtazamo wa ukabila na utazamo wa mtu kibinafsi.
Mtu wetu huyu.
Mtu wetu
Mtu wetu huyu. Kwa hivyo kwa sasa hata ingawa Jubilee wametoa manifesto yao, NASA wametoa manifesto yao, asilimia ndogo sana watapigia Jubilee kura sababu ya manifesto. Hata kabla manifesto haijatoka, sababu zote zimetoka hivi majuzi tu, watu tayari walikuwa wameamua na walikuwa wamejielekeza kwa mirengo tofauti tofauti.
Naam.
Kwa hivyo sasa kura hasa inapigwa kulingana na mtu wetu.
kabisa.
Naam.
Kule mkoa wa Bonde la Ufa watu walipiga kura kuhifadhi mtu wao. Aha, hiyo jambo lingine, to preserve their own.
Naam.
Kwa hivyo waliweka Moi pale mara nyingi sana na apingwi na mtu mpaka wahifadhi hiyo mamlaka. Sasa jambi lilipinduka wakati wa 2002 wakati mtu wa kutoka sehemu nyingine Honorable Kibaki aliibuka kuwa rais.
Naam.
Kwa hivyo hapo ndipo sasa tunaweza kusema mkoa wa Bonde hasa unapiga kwa misingi ya ukabila.
Aha.
Ndio.
Lakini
Naam, hapo hapo Bwana Kiptoo, tutarudi kwenu kidogo, tuchukue pumziko fupi. Tukirudi tunaangalia takwimu kutoka mwaka wa 2002 hadi sasa, Bonde la Ufa limepiga kura vipi? Usiondoke mtazamaji, Kinyang'anyiro 2017.
This is KTN.